Na pia niseme Wakenya, mimi nawashukuru sana kama wadosi wetu, Wakenya wote, sisi wote, kwa sababu ya patience mumepea serikali ya mdosi wangu Mheshimiwa Dr. William Ruto, kwa sababu tungekimbiza rais wetu, saa zingine siasa ingekuja ikuwe very heated, aseme hapana, subsidize unga, subsidize hii, sasa Kenya ingekuwa inachotwa. Yeye alikaa ngumu, amestabilize uchumi na mimi nafurahia sana. Gavana, mimi nakushukuru hapa vile umeeleza, afya inaendelea vizuri. Madaktari wa Kenya ni madugu zetu, madaktari wa Kenya ni madada zetu. Hata vile wanauliza mshahara ni kitu mzuri, hakuna mtu apendi mshahara ya juu. In fact, I support our doctors in entirety because it's their right. But also on the other side, as a Kenyan, I want to request them very humbly, all our doctors, we support you. Even the president supports you, respects you. Ile kitu tu kwa sababu mimi naongea ukweli haiko. Budget ya Kenya ukiangalia recurrent expenditure is almost double our development expenditure. Ile pesa tunajenga nayo barabara inasaidia Mkenya wote mpaka mdaktari ambao ni ndugu yetu, kaka yetu na dada yetu. Nawauliza kwa heshima, all our doctors with a lot of respect, mimi nawauliza turudi kazi. Serikali bado haijakataa kuongea na madaktari, tuendelee na mazungumzo kama bado Wakenya wanapata nafuu katika hospitali zetu. Mimi hiyo ndio ombi langu, but in terms of respecting what you're asking for, every Kenyan agitates for a better welfare. Only that now our country is in a situation that we cannot afford too much. Si kusema hatutapea madaktari pesa, ni kazi yao kunegotiate, but as they negotiate, I'm asking humbly, turudi kwa kazi, tukiongea na serikali, maneno ikisikizwa, maneno ikikubalianwa, tuko hapo kuweka hiyo pesa katika budget, ndio Kenya yetu isonge mbele.